So similarly kwenye discounts, unapopata discount kama mteja, cha kwanza zile discount ni investment ya company ya Bolt kwa 100%. So hata kama trip yako ilikuwa ni ya shilingi 10,000, ukapata discount ya shilingi 5,000, maana yake wewe baada ya safari inabidi ulipe shilingi 5,000 hiyo hiyo. Bolt anamlipa driver 5,000 nyingine. Kwa hiyo trip inakuwa ni 10,000 ile ile. So that's how the discount works.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo discount sio gharama ya driver hata kidogo.
Mm.
Ni gharama ya kampuni. Na driver wote wanafahamu na wanafundishwa na wanafahamishwa. Kwa hiyo trip anachokiona wote akachukua unakiona kwenye simu yako ukimaliza trip ni ile pesa unayotakiwa kulipa 5,000. Unampa hiyo 5,000. Usianze kujisikia vibaya kwamba hey, sasa hii trip, hii safari yote hii ni 5,000 kweli? No. Ni kwamba Bolt ndo ameinvest kulipia hiyo trip. Kwa nini Bolt ana invest? Kwa sababu sio fair pia sisi kuweza kumkata driver kwa ajili ya kumpendelea mteja. Sio biashara hiyo, right?
Okay.
So every time tunampatia mteja discount, maana ni investment ambayo tunaifanya kwa hiyo mteja, lakini mteja driver mapato yake yatakuwa guaranteed by 100%.
Ah, okay.
Sasa unasema kuna drivers ambao wanaweza kuambia ise hii bwana, mimi hii discount hii mnaona pesa ni ndogo, hebu niongezee, au mimi kwangu imesoma shilingi 7,000, wewe inasoma 5,000, basi wewe kiuhalisia ya.
Yes. Kuna hela kwambia wewe mwenyewe tu kwa kiuhalisia ukiangalia.
Sasa hizo ni bad actors. Kwenye kila platform kuna bad actors.
Okay.
Ni kama sasa hivi naweza nikakutumia pesa kibahati mbaya, labda nikakosea namba, wewe ukanirudishia pesa, right?
Mm. Mm.
Kuna mwingine naweza nikamtumia akakataa.
Mm.
Kwa kila sehemu kuna bad actors.
Mm.
Similarly kwa drivers, kuna ambao drivers kabisa wanajua kabisa hichi ninachokifanya sio sahihi, lakini anaanza kumuonyesha huruma ili aweze kumuongezea pesa. So kama trip ilikuwa ni 10,000, wewe una discount kwa mfano ya shilingi 3,000. Ukamwonea huruma ukampa 10,000 yote, maana yake trip atapata shilingi 13,000 ideally.
The Bantu, the Bantu.